Zitakuwa bayana siri.
Washukuru baraza kwa ngazi ya wilaya ya Dodoma mjini kwa maandalizi mazuri ya kikao kilichotimia. Mwenyezi Mungu akubarikini sana kwa ufanisi mkubwa na wito uliotimia. Mimi niseme huu ni wito wa Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, kwa sababu sisi ni raia zake na sisi tunafanya kazi katika kutii mamlaka yake, lakini yeye ndio kiongozi wetu wa kiroho wa kwanza katika nchi hii ya Tanzania, kwa sababu hata jina la BAKWATA ni kifupi. Kuna wengine hulibeza lile jina kusema huyu shekhe wa BAKWATA, yani BAKWATA kama kitu fulani, lakini kutoelewa tafsiri na maana halisi. BAKWATA maana yake the National Council of Tanzania, kizungu eh? Lakini Kiarabu El-Majlisul A'la Lishuuni Lislamia bi Tanzania, kwa Kiswahili Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kwa maana kila Muislamu wa Tanzania yeye ni mwanachama wa baraza hili, na wanachama huu hauna kadi wala kiingilio. Kadi ni kwa kila aliyetamka na kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haikatazi mtu kuwa ana taasisi yake, ana chama chake, ana kampuni au shirika lake, lakini taasisi zote, kampuni, mashirika yatakuwa chini ya utendaji na ufanyaji kazi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kwa kuwa ndio taasisi mama. Na ndio maana baraza hili limepewa mamlaka ya kuwa lina uwezo likasikilizwa, jamani, mwaka mpya au maulidi ya kitaifa ni lini, ili serikali iwe na holiday. Baraza hili lina mamlaka ya kusema jamani, sikukuu ya Idi au watu wanafunga na kufungua lini, ili raia wake na wananchi wake wa Tanzania wajue. Na mamlaka haya, kiongozi wa mwisho, msemaji wa mwisho ni Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania kwa taifa zima. Huku mikoani ndo katugaia sisi mashekhe wa mikoa, wilayani ndo kawagaia hawa mashekhe wa wilaya, kwenye kata ndio nyinyi mashekhe wa kata, nyinyi ndo wasemaji wa mwisho kwenye kata zenu. Kwenye misikiti ndio nyinyi maimamu, nyinyi ndio wasemaji wa mwisho kwenye nini, kwenye misikiti yenu. Baraza limekaa namna hiyo, wala halina bughdha wala taharuki wala chuki, amani tupu itawale. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, pili ni kushukuruni nyinyi mliohudhuria, na niseme sijui Sheikh Omar utasemaje, kwa sababu nilivyotoa kauli kule kwa Sheikh wa wilaya ya Kondoa kwamba akusanye mashehe wa kata na maimamu na walimu wote, alifanya na mkazungumza kule Kondoa. Manake walipendekeza wilaya mbili tu, Dodoma mjini na Kondoa. Tukasema Dodoma mjini kwanza anzeni misikitini, alafu mkimaliza misikitini sasa mtakwenda Kondoa, alafu mkirudi Kondoa mtakuja kumalizia sasa kuongea na viongozi wenye mamlaka. Manake nyinyi ndio ulil amri, nyinyi ndio ulul amri, nyinyi ndio wenye mamlaka. Mamlaka kwa maana message utakayoichukua hapo utafikisha kwenye kata yako, kwa sababu wewe ndio mtawala, ndio kiongozi kwenye kata. Message utakayoichukua hapo utaifikisha msikitini kwa nafasi yako, kwa kuwa wewe ndio imamu, wewe ndio kiongozi wa msikiti. Na message utakaipata shekhe wa wilaya utafikishia katika wilaya yako, kwa kuwa wewe ndio kiongozi katika wilaya yako. Kwa hiyo kama ni katibu, kama ni mwenyekiti, kama ni mweka hazina, pia hii message pia vile vile zinakuhusuni. Mnaweza mkakaa katika halmashauri zenu mkadiskasi na mkajadili. Kwa hivyo ni kushukuruni sana kwa hudhuri zenu, hata kwa taasisi zenu pia vile vile moja moja au nyingine mliohudhuria. Namuona ndugu yangu Sheikh Ali Kidabis kutoka taasisi ya JAI, Jamiiyatul Akhlaqiya Al-Islamia au Jamiiyatul Akhlaqi Al-Islamia, taasisi Ya kuhamasisha tabia njema za Kiislamu. JAI ni taasisi ambayo inajali sana wagonjwa katika kuwahudumia sehemu mbalimbali. Walillahi alhamdu. Tunazo na msemaji wa taasisi ya Zaharau Saadi Abushiri Sondo, mamudara, mamudiri wa madaris, walimu wa madrasa mpo, ambao na nyinyi ndio wasemaji wa mwisho katika madrasa zenu. Walillahi alhamdu.
Kwa majina naitwa Omar Hassan Muhammad Msenga, ni naibu mkurugenzi idara ya hija BAKWATA Taifa. Nimekuja hapa Dodoma tangu Jumapili iliyopita kwa kusudio maalum la ujio huu. Ni tumeagizwa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania tuzunguke mikoa yote ya Tanzania kwa ajili ya kuwakumbusha wananchi na Waislamu kwa ujumla wote juu ya mabadiliko ya hija ya mwaka huu wa 2024 sawasawa 1445, kwamba mabadiliko yapo kwamba miaka yote tumezoea sisi hija ni baada ya Ramadhani, lakini mwaka huu kujiandikisha, unatakiwa ujiandikishe kabla ya Ramadhani, maana yake Shaabani 15 ndio unatakiwa tayari uwe umeshajisajili. Kwa jambo hili kwa Waislamu wa Tanzania kwao ni jipya, kwa hiyo tukalazimika tufunguliwe sisi watu watano timu hii ya kuweza kuja kuwakumbusha Waislamu na kuambia tukio hili jipya ambalo ndio limetokea kwa mwaka huu.
Mpaka hivi sasa mmeshatembelea mikoa mingapi?
Mpaka sasa hivi tumetembelea mikoa mitatu, mpaka tumefika Dodoma ni mkoa wa tatu. Tumepitia mkoa wa Pwani, kwanza tulianza Dar es Salaam yenyewe, tukaja Pwani, tukaja Morogoro na tukafika hapa Dodoma.
Umefika Dodoma, mwitikio ukoje kwa tathmini yako?
Na wallahi alhamdulillah, tunamshukuru Sheikh wa mkoa wa Dodoma, kwanza ndio mwenyeji wetu wa mkoa, ametupokea vizuri, lakini hata Waislamu wa mkoa wa Dodoma wamelipokea jambo hili kwa uzuri kabisa na kuonekana kwamba wataacha mazoea yale waliozoea ya mpaka baada ya Ramadhani.
Tumeona leo ulikuwa na kikao na mashehe wa kata, maimamu. Dhumuni la kikao hiki nini?
Dhumuni la kikao hiki ni kubwa sana katika na litaleta tija kubwa zaidi katika mwitikio wa hili lengo ambalo limetuleta, kwa sababu lengo ni kuwafikia watu wa wako msikitini kule maamuma na watu ambao hawako kwenye jamii ya kawaida. Sasa hawa mashekhe wa kata na maimamu wao ndio wenye watu huko chini. Kwa hiyo tuwafikishie ujumbe huu na wao wakawafikishie wale watu wao ambao wako nao, ili waweze kujua kwamba mwaka huu taratibu za hija ni zimebadilika, tunatakiwa ziwahi mapema kuliko miaka yote. Ile taratibu kwamba mwisho ni Shaabani 15 bila ya kuwakumbusha watu, ina maana mwaka huu hawezi kujua, na ina maana watakuja kwenye mazoea yao, wakati huo mipaka imeshafungwa au system za serikali ya Saudi Arabia itakuwa imeshafungwa na kuwa hawapati hija. Ili wapate hija lazima wajiandikishe mapema. Kabla ya tarehe 25 mwezi wa pili, kila mmoja awe ameshajisajili tayari. Na sisi kama BAKWATA, wito wangu kwa Waislamu wote kama BAKWATA tunaambia wajitokeze Waislamu katika ofisi zetu za BAKWATA makao makuu, lakini BAKWATA mkoa kama hapa Dodoma kwa Sheikh wa mkoa, pia katika ofisi zetu za wilaya, ofisi za kata, mpaka kwa maimamu wa msikiti.
Wito wako?
Wale wenye nia yote ya kwenda Maka wajitokeze waweze kuwafuata mashekhe wa kata, mashekhe wa maimamu, shekhe wa mkoa, shekhe wa wilaya, ili wajisajili mapema. Huu ndio wito wangu, watu wajitokeze wajisajili mapema kabla ya tarehe hiyo. Na BAKWATA inasema kwamba itasafirisha watu wote watakaojitokeza mapema kuanzia tarehe 7. BAKWATA watu wataondoka kutoka hapa nchini kwenda kule kutekeleza ibada kule nchini Saudi Arabia, na kurudi hapa nchini ni tarehe 24. Kwa hiyo tunawaomba wajitokeze mapema sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Yahya Abubakar Kivuma, ni mkurugenzi wa Dawa Tablighi pamoja na madrasa mkoa wa Dodoma.
Naam, mmekuwa kwenye kikao baada ya alasiri, kipi ambacho mmekizungumza?
Naam. Tayib. Naam. Tumezungumza mengi, lakini mukhtasaran yaliyokuwa makubwa kabisa Ni kuhusiana na kuwahamasisha Waislamu wa mkoa wa Dodoma na wilaya zake na vijiji mpaka kata na mitaa ndani ya misikiti na nje ya misikiti kuhusiana na umuhimu wa ibada ya hija. Umuhimu wa ibada ya hija, kuwahamasisha na mapema kutokana na mabadiliko yaliyotokea katika serikali ya Saudia kwamba mpaka mwezi Shaabani 15 watu wote wawe wameshakuwa wamesajili majina yao. Kwa hilo ndio tunachukua juhudi kubwa na nguvu kubwa kwa ajili ya kuwahamasisha Waislamu wafanye na haraka wale ambao wameazimia kwenda katika ibada ya hija.
Ukiwa kama mkurugenzi mkoa wa Dodoma, swala hili ni la kwako moja kwa moja.
Naam, tayib. Naam.
Una mikakati ipi sasa kuweza kuhakikisha kwamba mkoa wa Dodoma unakuwa ni moja ya watekelezaji wakubwa kwa jambo hili?
Naam. Naam, nikiwa mkurugenzi wa dawa na tablighi mkoa wa Dodoma, kutokana na jambo hili la uhamasishaji wa ibada ya hija, tutashirikiana mimi na mashehe wa kata pamoja na viongozi wote wa dini wa msikiti kwa ajili ya kuhamasisha hili msikiti hadi msikiti na kijiji hadi kijiji, kwa ili ujumbe watu uwafikie, wasije wakasema hawajapata kukumbushwa na wakati tupo. Kwa hivyo tutafanya kazi hii kwa pamoja kumuunga mufti wetu wa Tanzania na shekhe wetu wa mkoa ili jambo hili liwe jepesi kwa waumini ambao wanatarajia kwenda hija.
Wito wako kwa Waislamu wa mkoa wa Dodoma?
Wito wangu kwa Waislamu wa mkoa wa Dodoma wote, tunawahamasisha walio na uwezo waje wapate utaratibu, na wasioelewa waje, tutawafahamisha kwamba taratibu za kwenda hija zikoje na wanalipaje na ni shilingi ngapi na safari inaanza lini na ni lini mwisho wa kuanza kujisajili. Waje, tutawafahamisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ali Kanda, Amiri wa Jai, mkoa wa Dodoma. Kwa kweli nashukuru kwa mwaliko huu ambao mwenyekiti wa wilaya BAKWATA ametualika. Nimejifunza mambo mengi kuhusiana na swala hili la hija. Hija ni ibada, lakini kama tafsiri ilivyokuwa inaelezwa na mkurugenzi wa hija, kama watu watapata uwezo na nafasi ya kuweza kuelezewa, basi watu wengi tutawapata katika jambo hili la hija. Nimejifunza mambo mengi kwamba si utajiri, ni nafasi ya mtu kuweza kupata maeleweko yalikuwa fasaha na kuweza kujua kwamba nini muhimu wa ibada hii ya nguzo ya tano katika Uislamu.
Wito wako kwa Waislamu?
Wito wangu kwa Uislamu, kwa kweli hili jambo ni muhimu na jambo ni kubwa, kwa hiyo tujitokeze tunapopata ile fursa ya kuweza kuwa na nafasi ya kukutana na viongozi, tuwaulize jinsi ya kuweza kufanikisha jambo hili ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.